Tukiangazia sasa masuala yanayofungamana na kilimo, bei ya mbolea inatarajiwa kushuka kuanzia kesho baada ya serikali kutenga ruzuku ya shilingi bilioni 5. Waziri wa Kilimo Peter Munya amesema kuwa fedha hizo zitatumika kununua tani 114,000 za mbolea kwa bei nafuu. Kulingana naye, hatua hiyo itapunguza bei ya mbolea kwa zaidi ya asilimia 50. Bei ya mbolea aina ya DAP sasa itapungua hadi shilingi 2,800 kwa gunia la kilo 50.
We are asking farmers to take advantage of this subsidy, and go back to farming. Those who have not prepared their fields to quickly do the preparations now, because we knew there are some who probably, because of the cost of fertilizer, may have delayed in preparing. Do haste and prepare your fields and quickly get access this fertilizer.
Bila shaka ni furaha iliyoje hapo kwa wakulima.